Abantu bose na matise.
Inaitwa BATANI Batani yo. Leo kwenye Batani niko na moja kati ya vixen ambao walisumbua kinoma noma. Hapo nazungumzia kama miaka mitatu miwili nyuma hivi, si ndio? Bana, radio station, TV station zikawa zinamhoji hivi, kwaje kwaje. Mwisho wa siku akapata jina ambalo mpaka leo analitumia, si ndio? Mimi naitwa kaka mkubwa Jeba Kiongozi, napiga story na mwanadada Sophia Amelowa, si ndio? Inaitwa Crown TV, ndio sehemu pekee ambayo tunapiga story nyingi noma kuliko noma zingine zote. Leo mambo, yaani ukiongea na mtoto mzuri kwanza unapunguza kwanza sauti.
Poa.
Mambo
Poa.
uko vizuri, lakini
Yeah.
wanasemaje huko?
Waseme nini bwana?
Ruksa zimetoka kabisa, umeaga bwana, mimi naenda kufanya interview
Kwa nini?
kwenye una mtu ambaye unaomba ruksa kutoka kwake.
Mi mtu mzima sasa, sikai na wazazi. Huyo mtu unamzungumzia nani? Mwanaume?
Uko single kweli? Mwanaume wako
Niko single mimi jamani.
wewe.
Kweli.
Kwa jamani, msikate tamaa. Mtoto mzuri lakini yuko single, sio kesi wala sio dawa. Sophie, mimi nikuweke wapi? Vixen au mwigizaji actress?
Wewe unapoona mimi nafaa. Wewe unaona mimi nafaa wapi? Kwa watokea umenijua.
Wakati unaanza kufanya filamu inaitwa Nice to Meet You,
Yeah.
ulikuwa unaumiza sana, ulikuwa unafanya poa yani, lakini vuva ikakatika. So wewe wapi unakuwa uko comfort zaidi, kwenye kuigiza au kwenye kufanya modeling kama Vixen kwenye video za wasanii wa Bongo Flava?
Okay. Swali zuri sana kwanza.
Okay.
Mimi kiukweli kabisa napenda sana kuigiza. Sana sana sana. Na ndoto zangu, yaani wewe kwanza ndio mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha nimetimiza ndoto ya kuigiza.
Kwa hiyo nipewe maua yangu.
Kabisa.
Noma sana.
Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kwa sababu ulikuwa unajaribu ulikuwa unanipa moyo. Jaribu, jaribu, jaribu. Na mimi mpaka kusema ukweli, wewe ndio mtu ambaye umenikutanisha na Lamata, uongo?
Yeah, sure. Sure.
Kwa nakushukuru na pia nafurahi pia.
Okay. Tukiondoa ile tamthilia ambayo umeifanya, hakuna tamthilia wala movie yote ambayo umefanya hapa katikati.
Hapana.
Kwa nini?
So, kwa sababu sijataka pia. Sio kwamba watu wanitafuti, napataga kazi. Napataga kazi, uongo dhambi, lakini malipo. Unajua mimi namna ambavyo labda watu wanakuona kwenye namna, mimi namna ninavyoishi maisha yangu. Kwa sasa inakuwa mtu kukuchukulia serious sana inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikifika muda wa malipo watu wanachukulia tu poa kwa sababu unahitaji kitu fulani. Kwa hapo nadhani ndo tunaposhindwana.
Okay. Noma sana. Sababu ya kutoka kwenye Nice to Meet You, tamthilia ile ambayo ya Lamata, Nice to Meet You, sababu ilikuwa hasa ni nini? Mimi sijapata nafasi ya kupiga story na wewe hivi one to one. Naomba uniambie sababu ni nini? Kwa sababu kule ulikuwa unafanya poa pia sana tu.
Na mimi nilijua ile ni moja kati ya tobo lako.
Sababu ilionifanya nimepumzika,
Sababu ilikufanya.
sababu ilionifanya kupumzishwa au kutolewa kwenye Nice to Meet You, mimi nilikuwa nimepata changamoto tu za kibinadamu. Umeona? Kwa hiyo nadhani mimi na meneja wangu ambaye alikuwa ananisimamia tulikuwa hatukuelewana vizuri. Unajua mtu anapokuja kukueleza jambo lako, unavyoenda kumuelezea mtu jambo lako tofauti vile ambavyo unavyojisikia. Na kila mtu ana namna ambavyo anavyolipokea. Kwa nadhani kwenye kujieleza hatukuelewana. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani yeye ndo alipeleka taarifa kwa bosi. Kuna 1 2 3 4, Sofia anatusumbua kazini, kwa hiyo tunaomba. Sasa kitu ambacho kilinishangaza kwamba inawezekanaje kwamba leo mtu unapigiwa simu kwamba umepumzishwa kazini na kesho anawekwa msanii mwingine. Nikauliza, hamwezi kunisogezea hata siku 2 au 3? Kwa sababu mimi ninachoamini kwenye kazi kama zile kunakuwa na sini nyingi. Kwa hiyo nadhani walikuwa wanaweza kuendelea na sini zingine. Sini zangu mimi wakanipa hizo siku 3. Kwa ule muda wangeangalia, bana hizi siku 3 Sofia hajatokea kule kazini, basi tunahitaji kumpunguza. Nadhani meneja hakunielewa.
Na wewe ulimwambia meneja kwamba naomba nipate mapumziko ya siku 3,
Nipate mapumziko ya siku 3 kwa sababu
ambayo yeye sasa hakwenda kukuambia hii, hakwenda kusema hivyo kwenye uongozi.
unajua sasa kiongozi anapokuhitaji kwenye kazi yeye hajuagi hiyo.
Kwamba ana shida au ana shida.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yeye alichokuwa anaona kwamba wiki hapana. Hizo siku 3 ni nyingi sana. Hatuwezi. Tunahitaji sini zinahitaji kufanyaje kuruka. Umeelewa? Kwa sasa mimi nilichomjibu nikamwambia sasa mimi naumwa na siwezi kuingia kazini nikiwa naumwa.
Hapo namjibu meneja au Lamata?
Meneja, meneja. Muda wa Lamata tatu watu kwanza Lamata tunakuwa hatuwasiliani vitu kama hivyo. Meneja ndo anayetusimamia kazi. Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kufika kazini kama nikiwa naumwa. Nitafanyaje kazi nikiwa naumwa? Kwa afya yangu na kazi, bora afya yangu. Ndicho nilichokijibu.
Na ukuambia unaumwa ugonjwa gani?
Sasa kama mtu hataki kukuelewa na hakukuuliza kwamba nini shida kinachokusumbua. Mimi nadhani bosi wangu mimi alikuwa anajua kipindi cha nyuma, mimi bosi wangu alikuwa anajua kama naumwa.
Bosi wako nani sasa?
Lamata.
Okay.
Kwa alikuwa anajua. Ila alikuwa anaona naingia kazini hivyo hivyo naingia kazini, lakini kwa sababu maigizo tunapataga muda wa kupumzika muda mrefu.
Naingia na kutoka.
Kwa hiyo tunaweza tukapumzika almost labda wiki, mwezi, umeelewa? Kwa ule mwezi unakuwa unajiangalia. Na nilishamwambia bosi mimi naumwa. Na alikuwa ananiangalia. Kwa una changamoto gani ya pesa anakuwekea hela. Kwa mwisho wa siku nadhani kutokuelewana na manager ambaye alikuwa anatusimamia. Yeah.
Noma sana. Baada ya kutokea yote hayo, kwanza ulivyomwona wamekureplace kwa maana kumweka msanii mwingine, ukutaka kuwasiliana na bosi wako ambaye ni Lamata kwamba kuuliza what happened, nini kimetokea?
Nilimtafuta, uongo zambi. Nilimtafuta bosi wangu nikamwambia tayari zile voice note alishatumiwa. Kwa baada ya kutumiwa yeye alivyozisikiliza na tayari unajua bosi anapokeaga taarifa tu na anamwamini sana meneja, yani anamwamini mtu ambaye amemtuma kazi.
Amemtuma kwenye kazi.
Kwa yeye aliona zile, alisikiliza tu zile voice note na alijaribu kumuuliza kiongozi kuna shida gani? Kwa maelezo kamili aliyoyatoa boss manager, kwa nadhani ndio alikuwa sahihi. Kwa sisi tumeamua kumshusha na kumweka msanii mwingine. Na mbona imekuwa haraka?
Okay.
Yaani imekuwa haraka sana. Kwamba leo hii mtu anasimamishwa kazi na kesho mtu anawekwa mtu mwingine. Kwa ni kitu ambacho tayari kilishafanyaje?
Shafanyika.
Kilishatengenezwa. Yeah.
Noma sana. Pole.
Kawaida.
Baada sasa ya yote kutokea, si ukapita muda
Ikapita muda mrefu.
kwa Lamata Village unapajua, kwa nini ukwenda kumfuata Lamata na ukaongea naye?
Bosi wangu mimi tunaongea, huwezi amini.
Kweli?
Sana. Yaani mimi Lamata tunaongea. Na uaga hata mara mwisho nilipoitwa BASATA, aliniambia pole.
Na huwa anani
Na usinikimbize, na mnaongea na mshe kuongea lile tukio ambalo lilifanyika wewe kuondolewa kwenye Nice to Meet You, kumuelezea kwamba haikuwa hivyo, ilikuwa hivi.
kumuelezea. Hapana.
Inawezekana kwa bado anaendelea na mindset ile ile kwamba uliharibu kazi yake. Wewe kutoka kwenye tamthilia ni kutolewa pia ni sehemu ya kuharibu kazi, unajua.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini hatukupata nafasi ya kuzungumza vitu kama hivyo kwa sababu ninachoelewa bosi wangu mimi yuko busy sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Na ananiambia nikipata nafasi tutaongea. Kwa nadhani hajapata nafasi. Akipata nafasi nadhani tutatafutana.
Naruhusiwa kukushauri.
Sawa.
Usisubiri apate nafasi, tafuta nafasi, kwa sababu unamhitaji yeye kuliko anavyokuhitaji wewe. Sio kwa ubaya, lakini ndo soko liko hivyo.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa eh? Okay. Tupe experience ya kufanya kwa mara ya kwanza na Hemedy PhD. Ni mtu ambaye ulikuwa unamtazama eh? Sasa nao unafanya naye kwenye Nice to Meet You, ilikuwaje zile moment wakati mnaigiza?
Kwanza katika watu ambao wako humble, Hemedy
Nani huyo? Ah.
ni mtu poa sana. Yeye ni mtu ambaye kwanza mimi ndo nilikuwa msanii ambaye mpya, kwa kuigiza ilikuwa kidogo changamoto. Yaani kushika script ilikuwa kidogo mtihani.
Mm. Changamoto.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa Hemedy, ukikosea, kwa sababu mimi na matatizo ya R na ero sijui. Kwa nikikosea tu kidogo hapo, umenielewa?
Lala unasema rara.
Hapo umekosea. Hapo kwenye ero unasema R. Kwa hiyo ni mtu ambaye mtu poa, yaani ni mtu poa sana. Sana sana, ni mtu ambaye baada ya mkishamaliza kushuti anakuita pembeni. Pale umekosea.
Na Nice to Meet You ndio imekufanya ujuane na Hemedy. Before hapo mlikuwa mnajuana au mlikuwa hamjuani?
Hapana, sikuwahi kufahamiana naye wala kumuona.
Wala kuonana?
Uongo zambi.
Kweli?
Kweli. Kabisa, uongo zambi. Sijawahi kuonana naye na hatujawahi kuwasiliana.
Okay.
Yaani mimi kwanza na sikujua kama nakuja kushuti na Hemedy.
Noma. Lulu?
Lulu nilikuwa namuona. Kuna sehemu baadhi nilikuwa namuona, labda kuna miariko, lakini hatukuwahi kupata nafasi ya kuzungumza au kusalimiana.
Lulu Diva. Kwani si mmefanya nini?
Mimi na Lulu tumekutana kwenye kazi. Yani before hatujawahi kuona, lakini yeye alikuwa, mimi yani labda tunakuwa mbalimbali.
Ah, before ya hapo mlikuwa mnakutana tu kwenye mialiko nini na nini?
Lakini hatujapata ile nafasi ya kukaa pamoja na kufahamiana.
Sasa mlivyokutana ilikuwaje?
Ilikuwa poa. Pia naye ni mtu poa, ni mtu ambaye ukikosea, yani watu wa Hemedy na Lulu kwa sababu ni ma-legend kwenye masuala ya sanaa. Kwa ni watu ambao ukikosea ni watu ambao wanakuelekeza. Hapo unakosea, unatakiwa kuwa hivi, unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa kufanya hivi.
Kuna watu walisema karakta uliopewa kwenye Nice to Meet You ni sehemu ya maisha yako. Mtu alosema hivyo na ukisikia hivyo, kuna ukweli kiasi gani na kwa nini aseme hivyo?
Kwenye character ambayo nimepewa kwenye Nice to Meet You, nikikumbuka kuna baadhi kweli kuna uhalisia wa maisha yangu.
Ulikuwa ukifanya unaona kabisa usi mimi nifanyaga hivi
Ni kweli kabisa.
kama.
Kuvuta sigara.
Kwa hiyo ushai kuvutaga sigara, kwa hiyo pale ulipokuwa unapewa simu za kuvuta sigara ukaona hii nishaifanya, inaiua vizuri tu.
Yeah.
Kuna ule ushikaji wenu ule.
Yeah.
Kingine
Vitu vingi tu, kunywa pombe, starehe. Yeah. Kwa ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Kuchukua mabwana za watu.
Jamani. Hapana. Sichukue mabwana za watu.
Kuna scene moja ndio yule alikuwa anakupeleka kwa wanaume anakuuza, by the way.
Yeah.
Hiyo je ku reflect kwenye maisha yako ya kuuzwa?
Kuuzwa?
Before yani uje kupitia lifestyle hiyo
Hapana. Sijawahi.
kabisa.
Sijawahi.
Okay. Atakuuliza tu jamani.
Wewe unaona kama unakazia sana hapo.
Sasa kisi watu wanataka kujua.
Sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi kuuzwa.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Nini ambacho kwa kinakuuzi?
Wakati mna shoot? Nini ambacho ulikuwa ukipendi? Ukikikumbuka unasema da kweli hichi kilikuwa kinaniuzi wakati nafanya Nice to Meet You, nilikuwa sikipendi kabisa.
Kuna time unarudia, unarudia, ukikosea unajua unarudia. Kwa hiyo ukisharudia zile mara tatu mara nne, watu kama wanakuzomea.
Take zile.
Unatuchelewesha nini? Kweli kitu ilikuwa inanikata. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikikaa kwenye kamera niache. Hata nikikosea mara mbili mara tatu niache. Ukishajaribu kama kunizonga, natoka kabisa kwenye mood.
Okay.
Kwa hiyo kitu ilikuwa inanikata sana. Yaani mtu kwanza nilikuwa sipendi, yaani kwa nini unizomee? Kwa sababu mimi ndo nilikuwa naanza. Lakini mwisho wa siku walielewa wenyewe.
Ulibaruza.
Bala bala, yaani mwishoni sasa nilikuwa nafanya vizuri sana sana mpaka bosi wangu akitumiwa vile vipande anasema huyu ni Sophie kweli?
Okay. Noma. Nini ambacho kinakufurahisha wakati mna shoot Nice to Meet You?
Kinachonifurahisha, kilichokuwa kinanifurahisha mimi, watu wana upendo sana.
Kilichokuwa kinakufurahisha? Okay.
Yani tukikutana hivi familia, nice to meet you, tunafurahi. Yani mi napenda furaha, yani napenda watu wenye amani. Kwa hiyo tulikuwa tunapata furaha sana. Yani mfano ukikutana na Hemedi, huwezi ukakasirika. Atakutania, utacheka. Kuna madirector wengine watakufurahisha. Yani tulikuwa ni familia ambayo ukiingia kazini una amani. Yani hata kama umetoka kazini ukiwa una yani umetoka nyumbani ukiwa una mawazo, ukafika kazini unajikuta uko na amani kabisa.
Toka nyumbani.
Yeah. Yani hicho ni kitu kizuri kwa sababu unajua zile kazi ukiwa unafanya una mawazo huwezi kufanya vizuri.
Noma.
Kwa watu ambao tulikuwa tunadili nao walikuwa ni watu sahihi. Wanakufanya kwanza unakuwa, yani ile mood ambayo umetoka nayo nyumbani inabadilika. Kwa hiyo unajikuta nawe una furaha. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi vizuri, vitu kama hivyo.
Noma sana. Safi. Kwa ambao wameanza kukujua, ukimuuliza mtu yoyote unamjua Sophie Amelowa, atakwambia ameanza kukuona kwenye video ya Harmonize. Lakini mimi ukiniambia nasema nishawahi kukuona pia kwenye video ya Mario inaitwaje ile?
DX.
DX. Hala DX. Wale madada waliokaa pale kwenye viti wameweka sio wamewekwa nini za wanawake zile kichwani zile.
Wanaita dryer.
Dryer, wewe umo.
Yeah.
Ukiondoa hizo video mbili, video gani zingine za wasanii wakubwa ambazo ulishawahi kuonekana?
Sasa wasanii wakubwa hapana, ni hizo mbili tu.
Ni hizo mbili, Zingine za wadogo wadogo.
Yeah. Wadogo. Nadhani na msanii mdogo nilofanya naye ni muda mrefu, ni mmoja tu.
Okay. Kwa ujumla umefanya video tatu tu.
Video kama tatu ya.
Okay. Hivi linki ya Harmonize kukuweka kwenye Amelowa ulipata wapi? Alikutafuta mwenyewe? Sijai kupiga story na wewe. Kwa hiyo natamani nijue.
Okay.
Hivi alikutafutaga mwenyewe au director ndo alikuleta pale?
Nadhani ni Kenny kwa sababu Kenny aliniona kwenye nani DX.
DX ya Mario.
Na DX mimi nilitafutwa na jamaa mmoja anaitwa Kipusa.
Kipusa mjua.
Alikuwa tu anatakataka mademu ambaye mwenye mionekano mizuri.
Wanawake wenye muonekano mzuri.
Kwao akanipoint. Akaniambia Sofia kuna issue. Njoo. Kwa nikafika na kweli nilijitahidi, yani nilijitahidi nifanye vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa nadhani pale ndo waliniona.
Okay.
Yeah.
Baada hapo DM zikawa nyingi sana.
Hapana, kwa sababu DX mimi sikupata nani? Sikupata yani kufahamu.
Watu walikuwa kwenye DX, watu hawakukalili vizuri.
Kwanza mtu hawezi kunijua pale.
Mimi nimekujua ujue.
Sasa unajua kwa DX nilikuwa bado sijafanya nanilio Ameroa.
Ameloa.
Kwa hiyo nadhani watu hawakunizingatia.
Lakini kwenye Amelowa ndo simu zilikuwa nyingi, SMS nini,
Ni kweli uongo zambi.
Tabata ika kama yako hivi.
Bwana.
So wakati Amelowa video imetoka hivi, si ndo ilikuwa noma sana Tabata.
Si unajua tena nyumbani.
Full kuonyeshwa vidole, ndo yule bwana Sophie Amelowa yule.
Ni nyumbani. Kwa sababu watu wengi hawakuamini kama naweza mimi kufanya vitu kama vile. Unajua watu mimi wengi wananichukuliaga poa sana.
Kweli?
Yaani watu wengi.
Wanakushikilia jipo wakati wewe sio wewe.
Sikiliza.
Aha.
Wewe watu wana, yani labda kwa sasa hivi tunaheshimiana kwa sababu tayari watu wameshauona uwezo wangu.
Okay.
Lakini before watu walikuwa mimi ni msichana ambaye naweza kukaa na kila mtu. Umeelewa? Mimi sichaguagi na kaa na nani, napiga story na nani. Kwa hiyo nadhani yale mazingira watu wana huyu dem tu. Unajua kawaida. Na kweli nilikuwa ni demu wa kawaida, lakini mimi najua, yani najua kwamba kichwani mwangu nini nawaza. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku nilipopata fursa ya kufanya kitu, nikasema hapana, hii fursa siwezi kuiachia. Kwa watu walishtuka, imewezaje? Imekuwaje? Kapata wapi connection? Kwa nini yeye? Kwa hayo maswali nadhani nilikutana nayo mengi sana.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.